Bwana Ahmed Rajab, kurudi kukaa mezani kulitatua swala la Ukraine mpaka hapa ambapo upeo miezi 7 baada ya vita ilipofika, ni swala ambalo linawezekana tena? Manake kile ambacho wanasema Uingereza a point of no return. Je, hawajafika pale ambapo hawawezi tena kurudi katika meza mazungumzo?
Sidhani, kwa sababu kila wakati kwenye mgogoro kama huu panakuwako na upenyo kama unavyoita, nafasi ya pande mbili zenye kuhasimiana kuweza kukaa pamoja, ama meza moja au kupitia watu wengine wakati, ili kuleta suluhu baina yao. Kwa hivyo kwa maslahi ya wote, sidhani kwamba umefika wakati ambao unasema kwamba hatuwezi kuwa na tamaa ya kupatikana aina ya suluhu ama ya kusitishwa mapigano au ya kufanya mustakbali wa pande hizo mbili, kila upande uone kwamba haujashindwa. Hapo ni kujitoa kimasomaso kwa ufupi. Kwa hivyo nafikiri mpango kama huo unawezekana. Inategemea sasa namna ambavyo madola makubwa, Umoja wa Mataifa utavyoweza kuzicheza karata zao katika kuleta mkutano wa aina hiyo au suluhu ya aina hiyo.
Lakini hiyo Bwana Ahmed inaweza pengine, kwa mfano kama ile jambo ambalo saizi linapiganiwa pakubwa sana, kufanyika kura ya maoni katika majimbo ambayo tayari Urusi anayashikilia. Kura hii ya maoni ikifanyika kipindi hiki, na bila shaka inaweza kufanyika wakati wowote ule, maana yake ni kusema kwamba maeneo hayo yatakuwa ni sehemu ya Urusi. Hata pakifanyika suluhisho hilo, unadhani kwamba kutakuwa na urahisi wa Urusi kuyarejesha majimbo ambayo atakuwa ameshachukua? Tuna mfano Crimea kwa mfano.
Sasa hapo tunaposema kwamba lazima pawe na mpango ule unaitwa nipe nikupe, kila upande, ili kila upande usione kwamba umeshindwa.
Naam.
Lazima pawepo na hali ya kuweza kupatana, kuwa na wizani ya kwamba kama juzi tumeona wameachiwa Waingereza watano kwa wananchi wa Ukraini 215. Unaweza kusema kwamba natamani Waingereza watano ni sawa sawa na Waukraini 215, lakini Saudi Arabia iliweza kufanikiwa kuleta matokeo hayo. Kwa hivyo kila kitu kinawezekana, hakuna lisilowezekana katika siasa ikiwa pana nia ya kufanya hivyo.
Naam, asante sana. Turudi sasa ndani ya Ulaya kwenyewe ambako maanake tumesema mada ya leo inagusa mote muwili, inagusa suala la vita vinavyoendelea Ukraine na athari yake ambayo ni mbaya katika suala la nishati. Au kitu kimoja Bwana Abdulsalim Mzee ambacho kinatajwa ni ile ambalo linaitwa uwezekano wa machafuko ya kijamii katika nchi za Ulaya ambazo hazikuzoea kupata shida hii ambayo huenda ikaja shida ya gesi, ya nishati, bila shaka na shida ya vyakula ambayo tumeshaishuhudia hivi sasa. Unapoangalia mjengeko wa kijamii hapa barani Ulaya, Bwana Abdulsalim Mzee, unapoangalia namna ambavyo mifumo imepangwa, maisha ya kujipata na kujiweza ambayo watu wanayo, unadhani kwamba kitisho hiki ambacho wengine wanasema kwamba kipo ni cha kweli au ni mambo ya hofu tu za kawaida za kibinadamu? Manake unapoangalia watu ambao wanajipanga maisha, wanavyotengeneza mfumo wao wa maisha siku miaka zaidi ya tangu baada ya vita vile kumalizika mpaka sasa, ni watu ambao hawajawahi kuiona njaa, ni watu ambao hawajawahi kushuhudia kuhusu namna ambavyo watu wanaweza kukosa kweli kweli mafuta hata ya taa au gesi hata kupashia nyumba. Unadhani kwamba haya yanaweza kutokezea kuja machafuko kweli barani Ulaya?
Kuna mfano mmoja tu ambao mimi naukumbuka ambao ulitokea na kwamba nchi za Ulaya ziliweza kujizatiti na kutulia.
Naam. Naam.
Ni 1973 na 74 wakati wa vita baina ya Israeli na nchi za Kiarabu. Wanaita wenyewe Arabu Ramadhan War, wengine wanasema Yom Kippur War. Ilitokea hii kwa sababu nchi za Kiarabu ziligoma kupeleka mafuta au kuuza kwa mafuta kwa nchi za nje, na ikatokea kwamba viwanda vyote huku vikawa na shida, na shida walikuwa nayo hasa kubwa zaidi na kwamba wakati ule walikuwa hawana akiba au akiba yao ilikuwa ni ndogo. Kwa hivyo zilitokea hii, nakumbuka kabisa Wakati ule niko Sweden nikiona namna gani risala tumepewa na serikali za kuzuia matumizi ya umeme, kuzuia kupanda magari kila siku. Kwa hivyo ilitokea hii, lakini haikufika hatua kama hizi. Hii kimetokea sasa hivi kwa sababu hili jambo liko Europe, liko Ulaya, si kama wakati ule liko jambo hili liko nani, liko Mashariki ya Kati.